To score. We didn't score. It's football. You cannot win all games. Even if you finish champion.
Baada ya kuwepo kwa minong'ono mingi na taarifa nyingi zinazoihusu klabu ya Azam FC kuhusiana na aliyekuwa mkufunzi wao Yusuph Dabo, hatimaye leo wamekuja na majibu sahihi mara baada ya Yusuph Dabo kutimuliwa ndani ya viunga hivyo, lakini pia taarifa zikieleza kwamba Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal Omdurman ya Sudani, pengine anaweza akaja kuchukua nafasi kunako klabu ya Azam FC. Taarifa rasmi klabu ya Azam FC leo hii imeweza kutoa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Taarifa hiyo imeandikwa: Bodi ya wakurugenzi ya Azam FC na kocha Yusuph Dabo wamefikia makubaliano ya pande zote mbili za kutoendelea kufanya kazi pamoja kuanzia leo Septemba 3 mwaka 2024. Dabo aliyehudumu kwenye klabu hii kwa kipindi cha mwaka mmoja ameondoka na wasaidizi wake na benchi lote la ufundi alilokuja nalo. Klabu ya Azam pamoja na wadau wake inapenda kumshukuru Dabo kwa weledi na moyo wake wa kutokata tamaa katika kipindi chote alichokuwa nasi, na tunamtakia kila laheri huko aendako. Aidha, wakati bodi ikiwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya, programu za timu zitakuwa chini ya makocha wa timu zetu za vijana. Imetolewa na management ya Azam Football Club Septemba 7 mwaka 2024. Hii ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Azam FC ambayo inamhusu aliyekuwa mkufunzi wa klabu hiyo. Ikumbukwe Yusuph Dabo ni raia wa Senegali ambaye alijiunga na klabu hiyo takribani kwa mwaka mmoja ametumikia klabu hiyo, lakini sasa anaondoka na wasaidizi wake ambaye alikuwa akisaidiwa na Bruno Ferry, ambapo kikanuni Bruno Ferry alitambulika kama kocha mkuu na Yusuph Dabo akitambulika kama kocha msaidizi, lakini kiukweli Yusuph Dabo ndio alikuwa kocha mkuu, lakini Bruno Ferry akiwa kocha msaidizi.